Takwimu zinaonyesha kuwa watu wenye magonjwa sugu yasiyoambukiza ikiwemo kisukari, saratani, shinikizo kubwa la damu na magonjwa ya moyo, pamoja na wazee wanapopata maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, wanakuwa kwenye hatari ya kupata athari kubwa zaidi kwa sababu kinga ya miili yao huwa dhaifu. Ili kuinua kinga ya mwili, watu waliopo katika makundi haya wanapaswa kula vyakula mchanganyiko kutoka katika makundi matano ya chakula ambayo vyakula vya asili ya nafaka, mizizi na ndizi mbichi, vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde, mboga mboga, matunda, mafuta, sukari na asali. Kula milo midogo midogo mara kwa mara ili kuongeza kiwango cha chakula na kuwezesha mwili kupata virutubishi vingi zaidi. Kula kwa wingi matunda, mboga mboga, jamii ya mikunde na vyakula vitokanavyo na wanyama. Kula vyakula vitokanavyo na nafaka isiyokobolewa au mimea ya mizizi. Tumia mafuta kwa kiasi kidogo sana na inapowezekana kula vyakula vyenye mafuta yanayopatikana kwenye samaki na mimea kama vile parachichi, karanga, zeituni, ufuta na alizeti. Endelea kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kama ilivyoshauriwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa mtu mwenye magonjwa sugu yasiyoambukiza, endelea kutumia dawa kwa usahihi kama ilivyoshauriwa na wataalamu.